Na imani ya kusonga viwango vingine, angalau hata kama huko nyuma tumeacha kazi yetu.
Haya, makofi. Timu ya Chepkube, hawa mama wamejitolea siku ya leo, wamewacha kazi yao na wamekuwa wakiwacha kazi wakienda mazoezi, na siku ya leo wamejitolea na tumekuja kucheza friendly match, na umoja ni nguvu. Unaona wamejikakamua kwa kiwanja mpaka wametoa kikombe. So mimi yenye naomba serikali hao mama wainue hao wamama, kwa sababu hawana vitu vingi, hawana mpira, hawana uniform, hawana capital, hawana viatu, socks yote, yani vifaa ya mpira, na wainua hao kifedha ili kila kitu ifanikiwe kwa sababu ya pesa. So tunaomba serikali watushike mikono, washike hao mama, watusupport kwa uwezo wenye wako nayo, na tutafika mbali. Hao mama wamejikakamua, watafika mbali. Wanaomba kwamba watakwama hapa, ambayo inasema Chepkube Stars. Naomba kwa viongozi wenye wamekuja, wametusupport, wametuinua, na tunasema Mungu awabariki.
Kwa ajili ya timu ya Chepkube ndio tumeanza leo kuanza kufanya practice, lakini tunaomba gavana wote wa Bungoma, MCA, wakubwa wote wa Bungoma watusupport. Hatuna uniform, hatuna viatu, hatuna socks. Timu yetu bado iko chini, lakini tukisapotiwa tutakuwa juu. Tunataka tucheze pia si tufike mbali, tuende hata pia si tupande ndege. Kuna wamama walikuwa na miaka 70, 80, lakini walichukuliwa wakaenda South Africa kutumia ndege. Hatuna mengi, mkitushika mkono tutaenda mbali sana. Na si pia mkitushika mkono pia si tutawashika mkono. Mutatusupport, tuko tayari kwa kila kitu. Chepkube ikisema kitu inakuanga imesema na inasimamanga na ule mtu mwenye amesimama nao.
Kushukuru wachezaji kutoka Chepkube Market pamoja na viongozi wao, na ninaomba tu serikali yetu ya kaunti ya Bungoma kupitia kwa gavana wetu Lusaka asponsi hii timu yetu ya wasichana na wamama ili wakaweze kuenda kucheza huko juu South Africa, kwa sababu nimeona kaunti zingine zimesponsa wamama na wasichana wao wameenda kucheza huko juu, na wakirudi huko nyumbani wakaweze kuwa manufaa kwa familia zao. Naomba tu hata Mheshimiwa Makali pia, unapoona hii timu inacheza, jitokelezee ukuje uwasupport. Chairman wa Chepkube amefanya jambo vizuri pamoja na viongozi wote wa Chepkube kutoa hao wamama na wasichana, pamoja na mimi ninawaunga mkono tukaweze kuenda mbele, tusirudi nyuma.
Tumefurahia sana kwa vile tumeona kwamba wamama wanaweza enda mbali, na tumeshukuru sana kwa vile hata tumepata kitu kutoka kwa gavana wetu Lusaka. Tumeshukuru sana. Kitu ambacho tungekusihi ni kwamba sisi kama wamama wa soko tunaomba sana utujali sisi pia, utusupport, ututafutie hata minister wa trade, wa sports aweze kutushika mkono ili tuweze kuenda mbali.
Mimi kitu yenye najua Bungoma we have talent. Ni vile tu viongozi wenye tuko nao sijui shida nini. Lakini tukashikilia hawa vijana, hawa vijana ni platform tu wanataka. Tukiwapea platform mzuri, hapa tutakuwa na timu yenye haitakuwa inapigwa na mtu Premier League. Na mimi najua as far as I'm going to stay here, lazima siku moja hiyo ndoto itatimia.
Amen.
So, yangu Patron, nakushukuru sana. Na hivi penye umekuja usichoke.
Thank you.
Kama mimi sijaichoka, siku moja hapa tutakuja kusimama hapa na tuwaambie kama hii safari inaonekana kana ni kidogo. In 2 years, 3 years, Tutakuwa mbali sana. Na hapa hapa tena. Unaona hivi vijana hawa nimeona hapa mkifanya training. Imagine nimesikia tu mnatoka tu kuuza manguo pale mnakuja kucheza. Na ile game nimeona display hapa. Walai nawaambia tukianza kucheza hizo tournament zitakuwa hapa. Alafu tuende hiyo ya Kileo Malala pale Mumias. Next year tunacheza Mozart. Mozart ndio tutauza vijana. Kuna vijana wa Chepkube watatoka hapa na tutakuwa tunajivunia. Mimi nafurahia sana. Kwa hii uwanja yenye mnaona, hii uwanja ndio tumepeleka vijana wakacheza AFC. Wakacheza Sofapaka, wakacheza Mara. Kama unajua huyu jamaa mwenye alikuwa na support Bungoma Stars? Hamjui. Mimi ndio nimesupport Bungoma Stars mpaka tukapeleka hao watu wote huko. So, wakati naona vipawa kama hizi, nimeona wamama wengine hapa hata sijaamini control ya mpira inakuonyesha huyu mtu ni mchezaji tayari. So mimi nitawatia nguvu na msijadharau. Unaona the moment mmeanza hivyo, wengine sasa wenye vipawa wataanza kukuja. Usione ugumu kuacha kazi yako wa 2 hours kukuja, sababu utaempower hata mtoto wako. Sana sana sasa sisi wenye tumeenda huku kidogo, vipawa zenye tunakuza ni mtoto wako, kama uko na kijana, msichana wako. Kama ukiona kama hii timu ya Harambee Starlets, hao wasichana si unaona venye wanacheza? Saa hii ona mpira inalipa. Saa hii mchezaji jana aliingiza pesa ngapi? 2.5 million. Juu ya nini? Mguu peke yake. So mimi nitawasihi tu ile kitu nitafanya, nimeona ni timu mbili, but italetea, si nyinyi wote ni wana Chepkube. So hii ilikuwa friendly. Mimi nitawaahidi mpira mmoja na uniform.
Leo nimefurahi sana kwa michezo ambayo inaendelea, ambayo ni ya wafanyabiashara tu peke yake wa Chepkube, wamama wa kuuza mboga, kuuza nyanya, kuuza manguo, wameamua hawataki kubaki nyuma. Na tena baadaye ndio nimeanza kuwasikia wenyewe wakisema walikuwa wameandikiwa na madaktari kwamba wanatakana kwenda kufanya zoezi. So chenye wanafanya ni haki kweli, inatakana wafanye, sababu wanasema hiyo fitness ya kutokea kwa uwanja inafanya pia wao akili yao inakuwa sawa. Haya, wakienda nyumbani kulala, hata pia wanaweza kuwako na usingizi mzuri, hata na ndoto mzuri pia. So nimeshukuru sana wachezaji wa Chepkube tukiwa pamoja na viongozi wetu wa Chepkube, na hata market master ambaye pia ni kiongozi wetu. Tumetengeneza hii timu tukaifikisha kwa hii kiwango, pamoja na waziri wetu wa michezo Bwana Joshua ambaye wamefanya tukafika mahali hapa. Na tena lakini mkuje karibu na sisi kama wana Chepkube, tunasema kwamba tunataka viongozi wetu wa kaunti ikiwemo gavana na viongozi wengine mtengeneze timu ya wafanyibiashara peke yao masoko. Hatutaki mchanganye sijui ati watu wapi na wapi, hapana. Tunataka tu mtengeneze timu na hiyo timu ikuwe ya wafanyibiashara wa soko. Tukutane siku moja mahali gavana akiwa pale, tukuwe na timu kutoka Kamukuywa, tukuwe na timu kutoka Mount Elgon, tukuwe na timu kutoka wapi, na zote tunapika hiyo mpira kwa ajili ya wafanyibiashara. Tutafurahia sana, na nafikiri hapo ndio mtakuwa mmetufikia sisi. Bure huwa tunawaona mkitembea kando kando tu, huwa hamtujali sana.
Mimi nimefurahia siku ya leo kwa sababu wamama wengi Chepkube, wengi hata wana pressure, wana ugonjwa wa sukari. Tumeonelea at least waanze kucheza ball, wafukuze pressure. Wamama saa zingine wengine hata wamezaa watoto, hii mwezi wa 9 wengine wanatakana wajoin school fees, hawana pesa wajoin university. Wamama hawana pesa. Tumeamua at least wakuje watoe pressure. Hata vijana tayari wameingia pia, wanacheza ngoma yao pole pole. Tunataka at least Bungoma County kisports pia iamuke. Saa hii kama Mr. President anapeana shilingi 2,500 kwa player moja wa Harambee Star. Tunataka talanta pia itoke Bungoma na vijana pia wakuwe milionea wa Bungoma.